Ambao wamechagua kutokukuelewa. Yaani hawa hata ufanyeje, hata usemeje, hata uimprove namna gani, hata ujirekebishe namna gani, wenyewe wamechagua kukaa upande wa kutokukuelewa kabisa. Kwa hao ni watu ambao chochote unachosema, chochote unachofanya, watakitafsiri tofauti na ulivyokusudia. Umeshakutana na watu ambao wanakwambia bora ungefanya hivi, unaenda unabadilisha unafanya, bado tena wanakukosoa, bado tena wanakutafsiri vibaya. Umesema hiki kumaanisha hichi, wanaamua kutafsiri. Kuna watu kwenye maisha wamejichagulia upande wa kutafsiri vibaya na kutokukuelewa. Sasa mara nyingi tunapokuwa na watu kama hawa, hulka mwanadamu tunataka tupendwe na kila mtu, tunataka tusikilizwe na kila mtu, tunataka tuthaminiwe na kila mtu. Huwa tunajaribu mara nyingi sana kufanya vitu ambavyo vitafanya waje upande wetu. Lakini nilichogundua, watu wa namna hii, kuna watu ambao wameapa kwa nafsi zao kwamba hata iweje hawatakuja kukuelewa na hawatakuja kukusapoti na hawatakuja kwa upande wako. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa uyajue kuhusiana na watu hawa. Kwa sababu mara nyingine inaumiza sana. Wakati mwingine anaweza kuwa ni mtu wako wa karibu sana, wakati mwingine anaweza kuwa ni mtu ambaye hukumtarajia, lakini unashangaa kwa nini mimi kila nikisema yeye ana tafsiri tofauti? Kwa nini kila nikifanya ana tafsiri tofauti? Kwa nini kila wakati yeye yuko kinyume tu bila hata sababu za msingi ambazo naziona? Sasa tunasema kuna mambo matatu makubwa ambayo unatakiwa kujua kuhusiana na watu hawa. Na ninapoyaongea, hebu jaribu kuyakagua. Watu wengi ambao utakuta wameamua kutokukuelewa wataangukia either katika yote au mmojawapo katika haya nitakayosema. Mojawapo la kwanza kabisa tunasema hawa watu walitamani sana usingepata kitu ambacho umekipata. Inawezekana kuna cheo kipo hapo ofisini na watu wengi walikuwa wanakitamani, au kuna mtu alikuwa anakitamani. Sasa ukishakipata na yeye asingependa upate hicho kitu, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu sasa ataamua tu kutokukuelewa. Kwa hiyo ukifanya kitu atasema, ah, unaona mtu mwenyewe tulijua tu, unaona mtu mwenyewe hawezi, unaona mtu mwenyewe ni hivi na hivi, unaona alivyo na dharau tangu amepata cheo wiki moja tu, angalia alivyo na dharau, angalia jinsi ambavyo haheshimu watu tena. Ataamua tu kusema vitu kwa sababu alitamani hicho kitu usingekipata. Kuna watu wanatamani usingepata kitu fulani ulichonacho sasa hivi. Kuna watu wengine pengine walikuwa wanatamani hata usiingie kama kwenye ndoa kwa mfano. Walikuwa wanatamani ukae hivyo usioe au ukae hivyo usiolewe. Siku ukiingia kwenye ndoa ukiolewa wataanza kukosoa vitu vingine. Unakuta wanaanza kusema unaona tulijua hata kama ameolewa lakini 1 2 3 mara imekuwa hivi. Mara yani kuna vitu tu watakuja watavisema kwa sababu hawakutamani upate hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamechagua kutokukuelewa kwa sababu walitamani usipate, walitamani usifanye hiyo biashara, walitamani usifaulu hiyo mitihani, walitamani usiingie katika mahusiano. Wakikuona umefanya, hakika hakuna namna unaweza ukawashawishi wao upande wao. Wataendelea tu kuwa kinyume na wataendelea kuwa tofauti na wewe. Jambo la pili ambalo unatakiwa uelewe kuhusiana na watu wa namna hii, watu wengi wa namna hii ni kwamba wanaonyesha hasira zao kwako kwa kukuvunja moyo, kwa sababu vitu ambavyo wewe unajaribu kuvifanya ni vitu ambavyo kwa upande mwingine waliona pia wao ndio hasa ambao walikuwa wanatakiwa kufanya katika namna fulani. Sasa unajua, it's very strange, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Unaweza ukakuta wewe kuna kitu unakifanya, lakini kuna mtu mwingine anaona kama hilo wazo yeye ndo alikuwa anastahili kulitekeleza, kama vile yeye ndo alikuwa. Na wakati mwingine ni watu ambao pengine wana uwezo, wana nafasi, wana umaarufu kuliko wewe, wanajulikana kuliko wewe, wana pesa kuliko wewe, lakini kwa upande mwingine wanaamua tu kukuchukia ama wanaamua kuto kukuelewa ili wakukatishe tamaa. Kwa hiyo tunasema kule kuto kukuelewa kwao ni njia ya kukatisha tamaa. Kwa unapofanya kitu anakuambia, ah, kitu gani hicho? Kitu chenyewe hata sio kizuri, tukio lenyewe alikupendeza, tukio lenyewe alikuwa nzuri. Unajua angefanya hivi na hivi, angemtafuta mtu fulani, angefanyia ukumbi fulani, angefanya namna fulani, angeenda kufanya kazi fulani. Kwa hiyo unakuta wanachokifanya pale, wanataka kukatisha tamaa. Na wakifanya hivyo, ukikata tamaa, kitu kimoja utakigundua watakufanya. Ukiacha kufanya wewe, utakuta wao kitu kile kile wamekichukua na wameanza kufanya. Sasa unashangaa, hao watu mbona walikuwa wanaambia ile wazo sio zuri? Mbona kitu walikuwa wanasema hakifai? Kwa nini wao wanakifanya? Ni kwa sababu walipokuwa wameamua kutokukuelewa na kukatisha tamaa, nia yao ni ili uache ili wao waanze kufanya. Lakini sababu ya tatu ambayo inafanya watu hao waamue kutokukuelewa ni kwa sababu unapofanya inakuwa kama vile unawashtaki kitu walichosema utaweza, lakini sasa umeweza. Unajua kuna watu ambao walishawahi kukwambia wewe kwamba hautafanikiwa katika hiyo biashara, hautopata hiyo kazi, mahusiano hayo hayatafanikiwa, pengine hautapata mtoto, pengine hautafika mahali fulani. Sasa ukifanya kile kitu ni kwamba wanaona kumbe tulichokisema kinakuwa proved wrong. Sasa hicho kitu hawatakiruhusu kitokee. Kwa kila wakati wanapokuona unataka kuvuka ule mstari fulani ambao wao walisema hautauvuka, unajaribu kuanza kuvuka, wataanza kuonyesha hawakuelewi. Kwa hiyo pengine walisema hiki kitu hakitawezekana, hiki kitu hakiwezi kufanyika. Wewe unapoanza kuvuka ule mstari, wataanza kupiga makelele, wataanza kusema hata hivyo amefanya lakini hajafanya ilivyokuwa inatakiwa kufanya.
Hata hivyo ametekeleza, lakini haijatakiwa kutekelezwa ambavyo tulikuwa tunafikiri. Hata hivyo kulikuwa kuna njia nzuri zaidi. Watatafuta kitu fulani cha kusema na kuonyesha kwamba hawakubaliani na hicho kitu. Sio kwa sababu hakijafanyika vizuri, ni kwa sababu tu wao walishasema wewe hautaweza kufanya hicho kitu. Haya ndio mambo ambayo inawafanya watu wengine waamue tu kutokukuelewa. Kuna watu wataamua kutokukuelewa katika magrupu ya WhatsApp. Kuna watu wataamua kutokuelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube. Wataamua tu kutokukuelewa. Kuna watu ambao wataamua kutokuelewa kazini kwako. Kuna watu wataamua kutokuelewa kwenye mahusiano. Kuna watu wataamua kutokuelewa kwenye sanaa unayofanya. Kwa hiyo uwe na uhakika na ujue kwamba watu hawa hawataisha kabisa kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni nini? Watambue watu hawa na kisha usipoteze nao muda. Endelea kusonga mbele katika kutimiza